Na akaenda na nafikiri amefanya kazi nzuri mpaka wakati huu. Shukrani sana. Mimi na tunajua mambo, kazi ya siasa sio kazi rahisi. Mimi nasema wanasiasa wanaporopoka tu hapa na pale, lakini sio rahisi. Mtu ajitokeze aende kufanya kazi kwa wananchi. Sasa ndio maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tunajenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda kuweka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Na tukikuja mahali papo sisi tuko hapo. Sasa tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu ikaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi na hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa naita free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambie nyinyi. SK amwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tufunguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time. What is